Zipo aina nyingi sana za WhatsApp. Mfano, kuna GB WhatsApp, kuna Aero WhatsApp, kuna FM WhatsApp. So many WhatsApps are there. Sasa tutakwenda kuangalia hide status view. Kuna baadhi ya washamba wana view status alafu kwenye viewers zako hauwaoni. Yaani wanapenda kuona status zako alafu wanajifanya kama hawajaona. Hiyo ni ushamba. Anyway, huwa wanafanya hivi. Sasa huwa hawatumii WhatsApp ile ya kawaida. Wanatumia kwa mfano WhatsApp hii hapa. Fika hapo. Hii ni moja ya WhatsApp za tofauti ninazokuoneshea. Na wao wanakuwa nazo. Kidogo wamejitahidi na wao wanajua mifumo kiaina. Sasa hapa ni sehemu ambayo unaweza ukachati na mtu. Rudi. Hapa ni vikundi, kama una vikundi vinakuwa viko hapa. Hapa sasa ndo sehemu ambapo kunakuwa na status. Hivyo basi wanachokifanya ni kwenye setting tu ya kawaida, wanabonyeza juu hapa, setting inafunguka. Unakuja kwenye privacy and security, unabonyeza. Then hapa ndo kuna hiyo options. Options zinakuja mbalimbali. Sasa kuna hiyo hii hapa, hide view status. Sasa hapa wanachokifanya wale jamaa wanaweka tiki hapa, basi ataona status zako, lakini wewe kwenye viewers zako hutomuona. Mfano huo. Kwa hiyo nikija hapa kwenye status naona, ina maana hata mimi nimeona hii.
Jitu unaweza kuta pisi safi la ndani msitu mbele wageni mwana unaongea kachiriku nishapaka mkongo alafu unasema upo kwenye siku hoja nyingi katibia umenunuliwa una wababu maliso yako na katazia napenda mzigo alafu mchizi unakibamia mimi nangata bure samaki na wababu wana complain hata wana degree huwezi
Hii status nimeiona, nimeiview, lakini kwenye viewers za kwake aloposti hii status mimi hanioni. Hiyo ni usha, ni bora nisingeona kabisa. Haya. Umeona? Show hiyo imeisha.
Kwa hiyo wewe unajua kabisa ameona. Ila yeye hajui kama umeona.